Zidumu fikra za Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, zidumu. Zidumu fikra za baba wa taifa, zidumu. Ndugu zangu wa Tanzania wenzangu, kwa majina naitwa Hassan Bomboko, ni kada wa Chama cha Mapinduzi, lakini pia ni raia wa kawaida na mwananchi kutoka wilaya ya Muheza, mkoa wa Tanga, nchi hii ya Tanzania. Ndugu zangu, katika kipindi hiki ambacho tunakwenda kukumbuka miaka 21 bila hayati baba wa taifa, tunakwenda kuenzi kifo cha hayati baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Tanzania namkumbuka Mwalimu Julius Kambarage Nyerere katika mambo ya msingi makubwa ambayo ameweza kuyafanya kwa taifa letu. Jambo la kwanza ambalo namkumbuka nalo ni uasisi wake wa vyama vingi. Hatuwezi kuzungumza siasa za nchi hii katika minajili ya vyama vingi bila kumkumbuka Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Kwa sehemu kubwa, mwaka 1992 wakati Tanzania inapokea mashinikizo ya kitaifa na kidunia na kiulimwengu kwa ujumla kuelekea katika mfumo wa vyama vingi, ni Mwalimu Julius Kambarage Nyerere aliyekubaliana na wachache ambao waliamua kubaki katika kwenda katika mfumo wa vyama vingi na kukataa mawazo ya walio wengi ambao walikuwa na fikra za kuendelea kubaki katika mfumo wa chama kimoja. Kwa hiyo Mwalimu Julius Kambarage Nyerere tunampima katika minajili. Tunapomzungumza yeye tunampima katika minajili ya kwanza, mzalendo kwa nchi yake. Aliamini lazima tufikie mahala tupate fikra mbadala. Wakati pia tuko katika uchaguzi huu, lazima tuakisi yale ambayo Mwalimu Nyerere aliyabeba kama maono yake katika vyama na katika misingi ya demokrasia, lakini pia katika misingi ya maendeleo. Mwalimu Nyerere aliamini sana katika fikra, na ndio maana katika kitabu chake cha Tujisahihishe aliweza kusema ifike mahala Watanzania tujue tuna dhima ya kuhakikisha maendeleo ya kwanza yanatokana na sisi, haswa katika kuchagua. Tunapaswa kuchagua viongozi waadilifu na wazalendo kama alivyokuwa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Lakini jambo lingine la msingi ni namna Mwalimu Nyerere alivyoweza kutuunganisha katika misingi ya vyama, misingi ya dini zetu, misingi ya makabila zetu, misingi ya umoja wetu wa kitaifa. Mwalimu Julius Kambarage Nyerere katika uhai wake alihakikisha sana hakuna matabaka yoyote ambayo yataweza kutuparaganyisha Watanzania. Ndugu zangu, tunaelekea katika uchaguzi mkuu. Tuhakikishe tunafanya maamuzi sahihi ya kuchagua viongozi ambao watahakikisha wanatuunganisha Watanzania kama taifa letu. Tusije tukaelekea katika misingi ambayo Mwalimu Julius Kambarage Nyerere hakutuachia. Naomba niwasihi Watanzania wenzangu tuendelee kumkumbuka Mwalimu Julius Kambarage Nyerere kwa namna alivyoweza kutuunganisha kama taifa. Lakini jambo la pili ambalo namkumbuka Mwalimu wakati tunakwenda kwenye uchaguzi mwaka 1995, Mwalimu Julius Kambarage Nyerere alizungumzia umuhimu wa mambo manne ambayo vyama vinapaswa kushindana katika uchaguzi. Jambo la kwanza, Mwalimu Julius Kambarage Nyerere alizungumzia tunawapimaje? Yani tunashindanisha, vyama vinapaswa kushindanisha wagombea. Kwa hiyo tutaangalia mgombea anayetokana na Chama cha Demokrasia na Maendeleo, tutaangalia mgombea wa NCCR, mgombea wa CCM, tunawashindanisha kwa ubora wao, mgombea kama mgombea. Lakini jambo la pili ambalo Mwalimu Julius Kambarage Nyerere mwaka 95 wakati wa uchaguzi mkuu alisema ni lazima tushindanishe sera na ilani ya vyama husika. Ili tuwape ridhaa na dhamana, tunapaswa kuangalia ukubwa wa sera na umuhimu, mambo ya msingi yaliyozungumziwa katika ilani ya vyama vyote. Kwa hiyo Mwalimu alihusia sana wananchi na Watanzania kwa ujumla kuwapima wagombea, lakini pili kuvipima vyama kwa sera na ilani zao. Wakati tunakwenda katika maadhimisho siku ya tarehe 14, Watanzania wenzangu, jambo la msingi na la muhimu katika kufanya maamuzi, lazima tupime sera za vyama vyote. Kwa hiyo namkumbuka Mwalimu Julius Kambarage Nyerere katika minajili hiyo. Lakini pia alizungumzia ukubwa na historia ya vyama vyote. Ili uipe dhamana chama chochote, lazima uangalie historia ya chama chenyewe. Chama chenyewe kina historia gani? Kimepigania vipi maendeleo na kinapigania vipi maendeleo? Kimejitanabaisha vipi? Kwa hiyo tunapozungumzia ukubwa, tunazungumzia pia ukubwa wa chama katika ajenda, hoja na mahitaji ya Watanzania. Wanabeba vipi dhima hizo? Na lingine la msingi ambalo nataka kumkumbuka Mwalimu Julius Kambarage Nyerere kuelekea tarehe 14 mwezi huu Oktoba ni jambo la msingi la umuhimu wa kupiga kura. Ndugu Mtanzania, Mwalimu Julius Kambarage Nyerere alihamasisha Watanzania tupige kura. Lakini si tu kupiga kura, ni kuifanya kura yako kuwa katika mabadiliko ya maendeleo.
Kwamba kura yako ina thamani ya kuleta maendeleo au kuendeleza mustakabali wa taifa letu la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tumkumbuke Mwalimu Julius Kambarage Nyerere kwa fikra zake. Ukombozi wa fikra kwa nguvu ya hoja ndio mapinduzi ya kweli kwa kila kijana Mtanzania. Katika kipindi chote cha miaka hii 21 tumeweza kupitia katika mifumo mingi, tumepitia katika serikali za awamu zaidi ya tatu, na katika awamu zote hizi tumeweza kuwa na viongozi waliopikwa na kuandaliwa kwa muda mrefu. Lakini katika awamu hii tumeweza kupata kiongozi ambaye anabeba fikra na maono ambayo Mwalimu Julius Kambarage Nyerere alikuwa akimzungumzia kiongozi, alikuwa anazungumzia aina ya watu kama Dr. John Pombe Magufuli. Ndugu zangu, kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania tuliye naye sasa na ambaye ndiye mgombea wa Chama cha Mapinduzi, Dr. John Pombe Magufuli, ni mtu pekee ambaye anaakisi fikra, maono na uweledi ambao Mwalimu alikuwa anataka kiongozi awe nao. Ni Magufuli huyu ambaye ameweza kufanya mambo makubwa kwa taifa letu la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika kipindi cha miaka yake mitano. Mambo ambayo Mwalimu alikuwa akiyapigia kelele na alitamani kuyaona nchi yetu. Leo tumeweza kurudi Dodoma na kuifanya Dodoma kuwa makao makuu ya nchi yetu, na ambalo katika miaka mingi jambo hili lilishindikana, lakini katika awamu hii ya tano ya Dr. John Pombe Magufuli jambo hili limewezekana. Lakini matumizi sahihi ya rasilimali zetu ndani ya nchi yetu ambazo sisi zilikuwa zinachukuliwa kama Tanzania ni nchi ambayo ni shamba la bibi, jambo ambalo Mwalimu Nyerere aliweza kutunza rasilimali zetu, lakini Dr. John Pombe Magufuli amekuja na utaratibu mzuri wa matumizi sahihi ya malighafi na rasilimali za nchi yetu ambazo zinaweza kumnufaisha Mtanzania. Leo tunaona maendeleo na mambo makubwa yamefanyika, ni kwa sababu ya uadilifu na uzalendo wa Rais Dr. John Pombe Magufuli. Watanzania wenzangu, katika kipindi hiki siku ya tarehe 14 tunakwenda kuenzi kifo cha hayati baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, lakini siku 14 kutoka hapo tutakuwa tunakwenda kwenye uchaguzi mkuu. Maoni yangu, fikra zangu ni lazima tuchague kiongozi mweledi, mwadilifu, na hakuna mwingine zaidi ya Dr. John Pombe Magufuli. Ni mtu pekee ameweza kuonyesha dhamira ya kweli na ya dhati ya kuhakikisha Watanzania wanatoka hapa tulipo, na mpaka leo hii ametufikisha katika uchumi wa kati. Yapo mambo mengi makubwa yameyafanya: ujenzi wa vituo vya afya katika maeneo yote nchi nzima. Lakini ukiondoa hilo, ni jambo ambalo Mwalimu Nyerere alipigania sana, ukombozi wa kifikra. Alitamani watoto wa Kitanzania maskini waweze kukombolewa kutoka kwenye umaskini kwa kutumia elimu. Leo hii elimu bure nchi nzima, kuanzia katika shule za awali mpaka vyuo vikuu. Watu wanaweza kupata mikopo, watu wanaweza kukopesheka, waliofaulu vizuri na hata ambao hawakufaulu vizuri wanasoma katika mazingira sawa. Kwa hiyo nataka tu kuwakumbusha Watanzania wenzangu, kwa nini tukamchague Dr. John Pombe Magufuli? Kwa sababu ni mtu ambaye unapomzungumza Mwalimu Nyerere lakini unamwangalia kama kimvuli. Rais Magufuli ni wale viongozi ambao Mwalimu Nyerere aliwazungumza kama extraordinary leaders. Yaani ni viongozi ambao wanakuja mara moja kwa miaka mingi. Tulimpata Nyerere akakaa kwa muda mrefu, lakini sasa tunaye Magufuli. Ndugu zangu, siku ya tarehe 28 tuhakikishe tunakwenda kumpigia kura Dr. John Pombe Magufuli, kwa sababu ni mtu ambaye amebeba maono na fikra ambazo Mwalimu Julius Kambarage Nyerere alikuwa nazo. Idumu fikra za Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Mungu ibariki Tanzania, Mungu mbariki Dr. John Pombe Magufuli.